Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Oh, Baba Levo kaweza kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedai kwamba ana habari nzito kwelikweli. Kuna watu ambao walifanya michezo michafu kule Mbeya kwenye Wasafi Festival. So anadai ile habari yuko nayo, lakini sasa mtu wa kuthibitisha hiyo habari kwamba ni kweli ni Baba Levo tu. Na Mange Kimambi bwana amemuomba Baba Levo sana kwamba bwana aende DM kwa Mange Kimambi ili wakayajenge. Unaona bwana, ili aweze kutoa confirmation kwamba bwana ni kweli hii kitu ilifanyika kule Mbeya. Ambapo Baba Levo naye amekuja na kumjibu hapo Mange Kimambi. Naona Mange Kimambi pia kamjibu Baba Levo. Mange Kimambi alianza kwa kusema hivi, Baba Levo ameposti picha ya Baba Levo na kusema kwamba Baba Levo njoo DM kakaangu kipenzi. Nimesikia kuna watu wamezagamuana mlivyokuwa Mbeya. Naomba unipe confirmation kwanza kabla sijaruka na story. Njoo DM ndugu yangu kipenzi. Jamani, mastaa wana upwiru kuliko sisi binadamu wa kawaida. Baada ya kuandika hivyo, Baba Levo akaja akasema kwamba sifanyi kazi na Mange Kimambi up mwehu wewe. Sifanyi kazi na Mange Kimambi up mwehu wewe. Baada ya kusema hivyo Baba Levo, Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Baba Levo wewe naye mwehu mwenyewe. Anasema kwamba kwani nimekwambia ni bure, sinakupa hela ukacheze kasino ziliwe. Alafu niliposti nyimbo yako kumbuka. Anasema hilo ni deni inabidi unilipe. Njoo DM bwana Baba Levo. So Mange Kimambi anasema kwamba alimsapoti kwa kuposti nyimbo yake. Nadhani ilikuwa ni ile ambayo Baba Levo kaimba na Diamond Platnumz, kitu kama hicho. So anasema kwamba lile ni deni, so inabidi ulilipe. Lile ni deni inabidi Baba Levo ulilipe. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo uliahidi kwamba next time akichamba mtu mtachamba wote, alivyo support ile kazi yako last month. Baba Levo, keep your promises. So huyu hapa anasema Baba Levo baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti ule wimbo wake akasema bwana basi utakapokuwa unamchamba mtu basi tutachamba wote. Akaja akasema nimecheka kwa sauti Baba Levo, ila kwa majibu yako itakuwa kuna kaukweli ndani yake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Baba Levo, habari tunayo, pesa za ujenzi unamalizia kasino. Huyu akaja akasema ila nimecheka jamani, Mange Kimambi wewe tunakukubali tu, tunavyomkubali kama tunavyomkubali Nay wa Mitego. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, uhusiano kati ya Mpare na Mchaga upoje? Hebu tuanzie kwanza hapo. Akaja akasema kwamba na Baba Levo utakoma. Anasema kwamba alikupostia wimbo wako hapa Insta, ole wako sasa ubishe. Akaja akasema pia kwamba Baba Levo upo kwenye kasino, umemgusa suni anakuja. Kwamba kwenye kasino Mange Kimambi, Baba Levo hapa kwenye kasino umemgusa suni atakuja DM kukupa umbea. Mwingine pia akaja akasema mnatuchanganya, tulale au tusubiri usiku wa manane? Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema tusubiri. Huyu akaja akasema upwiru ndo nini tena jamani? Huyu akaja akasema upwiru ni nyege. Haya bwana. Huyu akaja mwingine akasema kwamba kwani kuna ubaya gani? Huyu akaja akasema kwamba hakuna ubaya, wambea ndo mambo wanayowapenda. Anasema kwamba na wala hakuna shida. Kwa sababu kwamba Baba Levo nampa laki tu anakupa umbea wote. Huyu akaja akasema pia kwamba tatizo Mange Kimambi karibu kumuita hapa ili amfate DM ampe ubuyu. Sasa naye anaweza kukataa ili asionekane mtoa siri za watu, japo atalipwa. Mange Kimambi angefuata huko huko DM Baba Levo angekubali. Huyu akaja akasema kama unamkubali Mange Kimambi kama mimi gonga like hapa. Huyu akaja akasema namkubali Mange Kimambi anajua kutafuta ugali. Kwa sababu kwamba sijui Kiswahili but ile mizagamuano ya Mbeya ni noma. Huyu akaja akasema pia kwamba blood bwana. Huyu akaja akasema atakuwa bosi tu ndiyo mwenye haya mambo. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo dada Mange tulala au tusubirie? By the way ilikuwa ni jana usiku hii. Kwa sababu kwamba mkilala tu mnapitwa na umbea.
Huyu akaja akasema kwamba amka, amka ukawinde story, mimi ndo nafunga macho hapa. Huyu akaja akasema kwamba hapo kwenye upwiru nadhani kuna watu tayari walishaliwa huko na ushahidi upo, mpaka umetumiwa kwa biharusi, mpaka umetumwa kwa biharusi Mange Kimambi. Akaja akasema sasa nilale au nisubiri ukonfimu Mange Kimambi. Akaja akasema kwa hiyo Mange niache kulala kwanza, ndo nilikuwa najiandaa hapa kuingia kitandani, ila umbea ni maisha jamani. Akaja akasema kwamba njoo DM nina video zangu mpya. Akaja akasema swala la upwiru ni kila mtu anakula vizuri, kila mtu anayekula vizuri no matter what. Akaja akasema mambo ninayoyapenda ndo haya, kwa sababu kwamba unavyomuonesha mapenzi ya dhati, haki BABALEVO anaupiga mwingi kama pale kama Pele okay, na Nzengeli. Akaja akasema kwamba Nzengeli kama Maxi, mpia kama Mbappe. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mpe hela ya kamari tu, atakupa hadi ushahidi na video. Pia akaja akasema pia kwamba leo amekuwa kaka yako kipenzi du, baada ya yeye kuwa na umbea. Akaja akasema halafu wewe kwamba wewe Mwayego hacha hizo, mimi watu kwamba ni watu wenzio. Anasema kwamba waha sisi wabishi ila ni wakarimu. Anasema kwamba hebu tukarimu kwa usiku huu tulale kwa amani. Jamani, huyu sijui amekiandika kinini hapa. Sijui alienda kweli shule huyu akamaliza vizuri. Maana naona dada mrembo kweli kweli, lakini uandikaji wake ni shida. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi shusha tu gazeti, mambo ya ushahidi tutajua wenyewe tutaupata wapi. Pia akaja akasema subiri kwanza, binadamu wa kawaida wakojoe, lakini dada Mange Kimambi. Akaja akasema pia kwamba huyu BABALEVO lazima aje achukue maokoto ya Mange Kimambi apate ubuyu bwana.